Tuombe. Mungu mwema, Mungu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, wewe ni Bwana wa wote wenye mwili na yote uliyoyaumba yako chini ya mamlaka yako. Umefanya majira, wakati na neema ni kubwa kwa wale wote ambao umewaamsha ili waweze kuanza na wewe. Karibu Roho Mtakatifu, seme nasi, mkono wako utuongoze, hekima itokayo kwako Mungu iwe katikati yetu. Jifunue Mungu jifichaye. Tunatamani kuanza na wewe asubuhi ya leo ili siku yetu iongozwe na wewe. Ruhusu sasa Roho wako Mtakatifu aseme nasi kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa chukua Biblia yako na kadaftari kako kama una tabia ya kuweka kumbukumbu. Tunakwenda kujifunza kwanza, alafu tutakwenda kuomba. Lakini maombi yetu leo yanajikita kwenye kitu gani? Nafikiri hicho ndicho kipaumbele chetu. Leo tutakwenda kushughulikia roho zinazozuia mabadiliko. Tutakwenda kushughulikia roho zinazozuia mabadiliko. Na unajua mabadiliko yoyote yana vita. Mabadiliko yoyote ni hatua na lazima yawe na sababu, lakini pia yule ambaye anataka mabadiliko lazima awe amekusudia kabisa kutoka moyoni, ameamua. Kila mabadiliko huwa yanahitaji uamuzi. Kwa nini? Kwa sababu kila mabadiliko yana vita. Hakuna jambo jipya ambalo mwanadamu anaweza kulipokea bila kulipa gharama. Kwa hiyo kuna roho ambazo zenyewe ziko kwa ajili ya kuzuia tu mabadiliko kwenye maisha ya mtu. Na unajua kila mabadiliko yenye faida huwa yanasababisha furaha mpya na yanaweza kusababisha wimbo mpya kwenye maisha ya mtu. Kelele za shangwe hutokana na mabadiliko. Mabadiliko yenye tija, mabadiliko yenye faida. Kuna mabadiliko yenye madhara. Mimi nazungumza mabadiliko yale yenye kusudi la Mungu nyuma yake, sio badiliko la uharibifu. Mabadiliko, nazungumza mabadiliko ambayo shetani anaweza kuyazuia. Sizungumze mabadiliko ambayo shetani anayaleta. Ninazungumza mabadiliko ambayo Mungu ameyakusudia kwenye maisha ya mwanadamu. Hayo ndiyo ninayozungumza, na leo ndiyo nitakayokufundisha kwamba kuna roho nyuma yake ambayo inapigana na mabadiliko kwenye maisha yetu. Ngoja nikufundishe kuanzia kitabu kile cha Isaya sura ya 42 mstari wa 9 mpaka wa 13, ili tuanzie pale, halafu nitakueleza vitu vingi leo, halafu tutakwenda kuomba. Hii ni kwa ajili ya kupanua ufahamu wetu ili tuweze kuomba maombi ambayo yamejengwa katika msingi wa neno la Mungu. Isaya sura ile ya 42 mstari wa 9 anasema, tazama mambo ya kwanza yamekuwa, nami nayahubiri mambo mapya kabla hayajatokea, na wapasheni habari zake kabla hayo mambo mapya hayajaja. Anasema anatupasha habari zake. Yakitokea hayo mambo mapya, maanake hapa ni mabadiliko. Nini kinatokea? Anasema kwa sababu ya mabadiliko, mwimbieni Bwana wimbo mpya. Kila mabadiliko huwa yanaleta wimbo mpya, maana huwa yana ushuhuda mpya kwenye maisha ya mtu, kwa sababu kila mabadiliko yana matokeo. Sababu kila badiliko huwa linakuja na msimu mpya, msimu unayosababisha furaha kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo anasema kwa sababu ya hayo mambo mapya, mwimbieni Bwana wimbo mpya, na sifa zake tokea mwisho wa dunia, ninyi mshukao baharini na vyote vilivyomo na visiwa, nao wakaao humo. Jangwa na miji yake na ipaze sauti zao, vijiji vinavyokaliwa na Kedari, na waimbe wenyeji wa Sela, wapige kelele toka vilele vya milima, na wamtukuze Bwana na kutangaza sifa zake visiwani. Bwana atatokea kama shujaa, ataamsha wivu kama mtu wa vita, atalia, naam, atapiga kelele, atawatenda adui zake mambo makuu. Kwa hiyo atakapowatenda mambo makuu, mambo mapya yatatokea. Maumivu na mateso yale yatakuwa yamekoma. Anasema hivi, basi hao wanaotendewa mambo mapya Wamsifu Mungu, wamwimbie Mungu. Wanasema visiwa na wanaokaa visiwani, miji yote ambayo mambo mapya yanakwenda kutokea, wamsifu Mungu, wamfurahie Mungu kwa sababu anafanya mambo mapya. Sema na waimbe wimbo mpya. Kila mabadiliko yenye tija, mabadiliko yenye furaha, mabadiliko yenye faida kwenye maisha ya mwanadamu huwa yanatengeneza wimbo mpya. Sasa sikia, huo wimbo mpya ndio vita hapo inaanzia. Ibilisi asingependa mwanadamu afurahie maisha yake. Ibilisi asingependa mwanadamu arudishe sifa, heshima na utukufu kwa Mungu wa kweli. Kwa hiyo ziko roho ambazo zenyewe kazi yake ni kuzuia mabadiliko kwenye maisha ya mtu, kuzuia mambo mapya yasitokee, kwa sababu kila mabadiliko hutengeneza msimu mpya tena wenye furaha na kusababisha wimbo wa furaha na utukufu kwa Mungu. Kila mabadiliko husababisha maisha mapya kutoka mtu fulani na kuwa mwingine. Hapo ndipo penye shida, hapo ndipo Ibilisi hawezi kukaa kwenye kiti. Ibilisi lazima atainuka kwenye kiti chake na kuamsha majeshi yake kwa sababu ya jambo jipya ambalo linaweza likatokea, ambalo shetani akishajua huwa hawezi kuvumilia tena. Kwa nini? Kila jambo jipya au kila mabadiliko humtengenezea mtu nafasi mpya kwenye maisha yake. Huwezi kupita kwenye mabadiliko halafu ukabaki na nafasi ile ile. Yanapokuja mabadiliko lazima yatamtengenezea mtu nafasi mpya, nafasi ambayo hakuwa nayo, kwa sababu kila mabadiliko humtoa mtu kwenye utukufu na kwenda utukufu mwingine. Kwa hiyo ni msimu mpya ambao huwa unatembea na vita. Lazima ufahamu kwamba unapotaka mabadiliko kwenye maisha yako, lolote lile ulilodhamiria, eneo lolote lile ulilodhamiria, liwe la kiroho au la kimwili, kumbuka kwa jambo hili siku zote kwenye maisha yako kwamba utakutana na vita, kwa sababu ziko roho ambazo zenyewe kazi yake ni kuzuia tu mabadiliko kwenye maisha ya mtu, kuzuia mambo mapya yasitokee, kuzuia hali mpya kwenye maisha na kwenye moyo wa mwanadamu, kuzuia furaha, msimu mpya. Samueli ya kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza na wa pili, alafu nitaruka kidogo, tasoma mstari wa 5 mpaka wa 10 kwa kukomboa wakati. Mimi nakufundisha msimu mpya na mambo mapya huwa yanatokana na mabadiliko, na hayo mabadiliko yana vita. Samueli ya kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta akammiminia kichwani pake, akambusu, akasema, je, Bwana hakutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Haya ni matukio ambayo yameandikwa kwenye Biblia ambayo yanatufundisha kwamba hakuna nafasi ambayo mtu anaweza kuipata bila kupita kwenye mabadiliko. Hapa Sauli, mkulima na mfugaji, mtu wa ukoo au wa kabila la Benyamini, ambako hakukuwa na asili kimaandiko ya kutoa wafalme, leo anafanywa kuwa mfalme. Lakini ili ashike hiyo nafasi ya kuwa mfalme, alilazimika apitishwe kwenye mabadiliko. Kila nafasi mpya inahitaji mabadiliko. Na sasa ili wewe uweze kuona mambo mapya, lazima upigane vita ya mabadiliko, na lazima ukusudie kutoka kwenye moyo wako, kwa sababu huwezi kuwa mwingine kama hujapita kwenye mabadiliko, na huwezi kuwa na nafasi mpya bila kupitishwa kwenye mabadiliko. Kila nafasi mpya inahitaji mabadiliko, kwa sababu kila nafasi inahitaji mtu wa aina fulani. Sio aina ya mtu yoyote anaweza kukaa mahali popote. Na ili kuwa mwingine, ndipo unapokuwa na jambo jipya na nafasi mpya. Mtu yule yule hubaki na mambo yale yale, lakini mtu aliyebadilika na kuwa mpya hupokea mambo mapya. Hiyo sasa ndiyo vita ambayo usipoijua utapambana, utalia, utatoa machozi na usipate majibu. Ukishajua tu unainuka unasema, hizi roho zote zinazozuia mabadiliko ninapigana na nyinyi, sikubali, lazima nibadilike. Na siku utakapobadilika au mabadiliko yatakapokutokea, utapokea mambo mapya na nafasi mpya.
Hutabaki kama ulivyo. Sauli hapa anapakwa mafuta, lakini sikiliza, anasema utakapoondoka kwangu leo utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli. Hapo hajawa mfalme, amepakwa tu mafuta, lakini sasa tunaanza kuona zile hatua za kuelekea kwenye ufalume. Anasema wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benyamini huko Selsa, nao watakuambia, punda hao uliokwenda kuwatafuta wameonekana, na tazama baba yako ameacha kufikiri habari za punda, anafikiri habari zenu, akisema, nifanye nini kwa ajili ya mwanangu? Sasa hapa unaona Sauli anaanza kuambiwa na Samueli juu ya kwamba sasa hata wewe kwa sababu ulitoka kwenu kijijini kwenu kutafuta punda waliopotea, sasa hebu achana na mawazo ya kufikiri punda. Mungu anataka kumfikirisha fikira mpya. Anasema hata baba yako kule hafikiri tena habari ya punda, anafikiri juu ya wewe. Na sasa hapa umepakwa mafuta, lazima upite kwenye zile hatua. Sikiliza, anajaribu kuondoa yale mawazo ya kufikiri kwamba sasa nikirudi kwa baba nitasemaje, narudi sina punda, na punda huyu sijui atakuwa amekwenda wapi, mizigo tutabebea nini, unaona kulima tutalimaje, maana punda maeneo mengine wao wanalima. Lakini anasema sasa, sikiliza, hao punda wameonekana, umepakwa mafuta, usifikiri juu ya punda, na baba yako hafikiri juu ya punda, baba yako anakufikiri wewe. Maana yake nini? Na wewe anza kufikiri watu, maana Mungu amekuweka kuwa mkuu juu ya watu wake. Twende Luka kidogo, mstari wa 5, tasoma mpaka ule wa 10. Baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini, utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri. Na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Maana yake kila nafasi inahitaji mabadiliko. Unakwenda kuwa mfalme kutoka kwenye ufugaji na ukulima. Hauwezi kuongoza taifa la Israeli ukiwa mkulima. Unapaswa uibadilishwe, uwe na mtazamo na muonekano na fikra zako zianze kufikiri juu ya ufalme na watu wake. Asema utabadilishwa kuwa mwingine, sio yule tena mtafuta punda, mfuatilia punda, aliyepoteza punda, bali sasa utaanza kufikiri na watu wa Mungu ambao umekabidhiwa. Kwa hiyo basi hapo ishara hizi zitakapokutukia, fanya kama uonavyo vema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Nawe utateremka mbele yako yangu mpaka Gilgali, nami angalia, nitateremkia huko ili kutoa sadaka za kuteketezwa na kuchinja sadaka za amani siku 7. Utangoja hata nitakapokujilia na kukuonyesha yatakayokupasa kuyafanya. Ikawa alipogeuka kumwacha Samueli, Mungu akambadilisha moyo, nazo ishara zile zote zikatukia siku ile ile. Basi walipofika Gibea, tazama, kikosi cha manabii wakakutana naye. Kisha roho ya Mungu ikamjilia kwa nguvu, naye katabiri kati yao. Naomba niishie hapo. Hapa sasa Sauli anaingia kwenye msimu mpya, awe mfalume, lakini lazima apitie mabadiliko yanayomtengeneza aweze kufaa kukaa kwenye ile nafasi. Kitu cha kwanza kilichotokea, alipoteza punda. Hao punda katafuta siwapate. Akakumbuka kupitia rafiki yake aliyekuwa anatembea naye kwamba tumtafute mtu wa Mungu hapa yupo. Kwenda kwa mfalme, kwa Samueli. Samueli anamwambia habari mpya, sio punda tena, bali wewe ni mfalme, lakini unahitaji mabadiliko. Sasa hapa mwanadamu ndipo anapokutana na vita ya Ibilisi. Kumbuka Biblia inasema kwamba mtu akiwa katika Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, sasa ni mapya. Kumbuka hapo yanapokuwa mapya kwenye mabadiliko ya kiroho, kwenye wokovu, ndipo unapopata nafasi ya kujazwa Roho Mtakatifu, ndipo unaweza kunena kwa lugha, ndipo unaweza kumsikia Mungu sauti yake, ndipo unaweza kujifunza neno la Mungu ukaelewa. Lakini kufikia hatua hiyo ni mchakato wenye vita kali sana. Kizuizi chochote cha mabadiliko, lengo kuu ni kuzuia heshima ya mtu, kuzuia fursa, kuzuia faida na kuinuliwa kwa mtu. Hakuna vita Zuia mabadiliko ambayo haijalenga kitu fulani, kwa sababu kila mabadiliko yanapotokea huwa yanamtengenezea mtu heshima, huwa yanatengeneza fursa kwa ajili ya maisha ya mtu, lakini pia mabadiliko yanayotoka kwa Mungu huwa yana faida kwa ajili ya mtu na kwa ajili ya watu wengine kupitia yeye. Lakini pia kuna kuinuliwa badala ya mabadiliko. Hakuna mabadiliko yoyote yanayomwacha mtu na jina lile lile. Unaona hapa Sauli alipobadilishwa tu, badala ya kuitwa mkulima na mfugaji akaitwa mfalme. Sasa sikiliza, hilo jina ambalo litatokana na mabadiliko, hapo ndipo kuna vita inaanzia pale. Ndo kwenye kilindi cha amsha amsha ya mapepo na majini na mizimu ambayo hayako tayari kuona umekuwa mwingine, lakini pia kuona maisha yako yamebadilika na kumpa Mungu utukufu badala ya kupata utukufu hayo mashetani. Kwa sababu kila mabadiliko hutengeneza heshima ya mtu. Sasa hiyo heshima, na dunia ilishazoea kudharauliwa na kupuuzwa, kila mabadiliko hutengeneza fursa, na hiyo fursa haitampa shetani utukufu. Kila fursa ambayo inatoka kwa Mungu, kwa watu wa Mungu wanaojielewa, huwa fursa inampa Mungu utukufu, huwa inaliinua jina la Mungu wake. Hakuna fursa ya wacha Mungu ambayo inabaki kuwa tu kwa ajili ya maisha ya mtu binafsi. Hapana. Na kila faida huwa inatengeneza faida nyingine kwenye maisha ya Mungu, ya mtu wa Mungu. Kila kuinuliwa huwa kunagusa maisha ya watu wengine. Sasa Ibilisi hapo ndipo anasimama kinyume, kwa sababu hakuna mabadiliko yanayomwacha mtu na jina lile lile. Na nitoe mifano kidogo halafu tuombe. Wapo watu ambao wamesubiri muda mrefu sana kubadilishiwa madaraja yao kule kazini. Watu wanaajiriwa wageni, wanabadilishwa madaraja na mishahara yao inabadilika. Unajua ukibadilishwa daraja kazini na mshahara unabadilika, lakini umeajiriwa muda mrefu sana, watu wamekuja wakakukuta madaraja yao kazini yakabadilishwa, wakatoka daraja hili kwenda daraja lingine, wewe ukabaki pale pale. Maana yake na mshahara wako unabaki pale pale. Wenzako walipobadilishwa daraja na mishahara ikapanda, lakini wewe huwezi kupanda bila mabadiliko. Ili uweze kupandishwa mshahara lazima ubadilishwe daraja, upandishwe kutoka daraja hili la chini na kwenda daraja lingine. Na kuna watu ambao wangetamani kubadilisha biashara. Biashara zile zimewachosha, haziwaleti faida, zinawatia tu hasara, zinatumia nguvu nyingi, wanachokipata ni kidogo, unaona. Lakini kila wanapotamani na kutafuta kupata mtaji mwingine wa kubadilisha hiyo biashara, unakuta kuna ngome. Mashetani hayataki kabisa ufanye kitu kingine ambacho kingekupa faida. Yangependa uteswe tu na hicho kama kongwa fulani ambalo limeshikilia maisha yako, na unapojaribu kutafuta mtaji upate biashara nyingine ya sura nyingine, unajikuta mtaji wako ni ule ule ambao unakuruhusu kufanya kitu hicho hicho ambacho hakina faida kwenye maisha yako, ambacho pia hakiwezi kubadilisha maisha yako. Hiyo ni vita ya mabadiliko. Lakini kuna wengine pia wanatamani kule makazini kutoka kitengo walicho nacho ili waende kwenye kitengo kingine, na wameandika maombi yao, application letter, wameomba na pia wana sifa. Lakini pia wakati mwingine umesoma, umeongeza elimu tofauti na elimu ile ya kwanza ulioajiriwa nayo, unatakiwa uhamishwe kitengo hicho uende kitengo kingine, lakini unakuta hayo mabadiliko yana vita kali na ni ngumu sana kubadilishwa kutoka hapo kwenda hapo. Unachukua miaka mingi, mashetani yanasema nabaki hapo. Kwa nini? Kwa sababu yanajua kila mabadiliko hutengeneza kuinuliwa kwa mcha wa Mungu, na kila mabadiliko yana fursa, kila mabadiliko yana faida, kila mabadiliko yana heshima, kila mabadiliko hubadilisha jina la mtu. Huyu Sauli alipobadilika hakuitwa Sauli tena, walianza watu na neno Mfalme Sauli. Hawasemi tena Sauli tu, hapana, wasema Mfalme Sauli. Kwa nini? Kwa sababu kila mabadiliko hubadilisha jina la mtu. Lakini kuna wengine ambao pia wanatamani wapate uhamisho kutoka mkoa huu kwenda mkoa mwingine. Acha tu kuhamishwa idara au kitengo, Kuhamishwa tu kutoka mkoa huu kwenda mkoa mwingine, mashetani yamesimama pale. Umeomba uhamisho miaka mingi, mashetani hayataki, yanazuia, yanajua hapo ulipo kwenye huo mji, hiyo nchi imekushika, uko kwenye ngome ya zile roho za huo mkoa. Kwa hiyo yanajua kabisa ukitoka kwenye mikono yao ukaenda mkoa mwingine, kule unakokwenda hakuna nguvu ambayo inaweza kukushikilia kama hii ya huku unakotoka. Kwa hiyo shetani anahakikisha hauhamishwi. Watu watakuja hapo, wataona mazingira magumu, wataomba uhamisho kwenda eneo lingine, wewe unabaki pale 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 pale, kwa sababu pia kila uhamisho utalipiwa nauli, posho ya uharibifu, beba mizigo, unaona, na fedha ya kwenda kuanzia maisha kule kwenye maisha kuna vitu vingi katika uhamisho, kwa sababu kila mabadiliko yana faida. Huwezi kuhama, wamekushikilia. Najua ninaongea na mtu fulani hapa, lakini wengine pia wanatamani tu wahame kutoka wilaya kwenda wilaya. Wengine wanatamani uhamisho kutoka wizara hii kwenda wizara nyingine. Mashetani wanasema huwezi kuhama, huwezi. Kwa nini? Wanajua kabisa kwamba wakikuacha uhame, hayo ni mabadiliko ambayo hali ya hewa ya kule unakokwenda sio hali ya hewa ya huku unakotoka. Nguvu za giza zinazokushikilia huku sio nguvu za giza zitakazokushikilia kule, kwa sababu kule kuna falume nyingine katika mgawanyo wa kipepo ambao mashetani wanajua kwamba kule wale watu anakokwenda kwa wenzetu kule, inawezekana huku unawapa faida fulani wale ambao wanatawala lile anga na mazingira na hali ya hewa ya kule. Sasa unapoondoka, manake unaondoa faida. Kumbuka Israeli walivyopata shida kutoka Misri, mpaka mapigo yale yote 10 makali, ndipo Farao anasema sasa nendeni. Hata hivyo aliwafuatilia tena njiani. Singekuwa Mungu na ile bahari kuwasaidia Israeli, wangeishia pale ufukweni. Lakini Mungu ashukuriwe kwa sababu aliwasaidia wakavuka bahari ya Shamu na Misri na jeshi lake likakukutiwa baharini. Kila mabadiliko yana vita, mtu wa Mungu. Kwa sababu ya muda wetu naomba niishie hapa, lakini tunakwenda kuomba maombi ya kupigana vita na roho zinazozuia mabadiliko. Waliozuia mabadiliko kwenye maisha yako, hata tu tabia. Unapobadilika kwenye tabia fulani ambazo mbele za Mungu hazimpendezi Mungu, ni chukizo kwa Mungu, kuna namna nyingine ambayo utaanza kumuona Mungu kwa sura nyingine na utaona wema wa Mungu kwa viwango vingine. Sasa mashetani anaweza kukushikilia na tabia fulani, usibadilike, uko pale pale. Yanajua utakuwa unapiga matime. Ile tabia ni kifungo chako, ile tabia ni gereza, ile tabia ni kongwa. Kwa hiyo unaweza kukuta wameshikilia wewe una tabia hiyo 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 hiyo, kwa sababu wanajua akitoka hapa atakuwa mwingine na maisha yake hayatabaki kama yalivyo, jina lake haliwezi kubaki kama lilivyo. Pigana vita ya mabadiliko asubuhi ya leo. Hebu kama umenielewa, hebu sema amen.